Wanaume wakae, wachukue nafasi zao, wadhibiti ndoa zao, wawadhibiti wake zao pamoja na watoto wanaowazaa na hao wake zao. Lengo watu waishi maisha ya dini. Allah ndo anavyotaka. Anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Allah ndiyo aliyetuma mtume wake kwenye ardhi ya watu wajinga, akampa mwongozo na dini ya haki. Dini ni mwenendo wa maisha. Alitaka huu mwenendo wa maisha wa Kiislamu uwe ni sampuli, kielelezo, uwe ni bora ushinde dini zote zilizopo duniani. Kuna mienendo mingi ya maisha, watu wote wana silka zao, mila na dasturi, lakini za Uislamu zinatakiwa zilindwe, ziwe juu, watu wote wajue kwamba hawa jamaa ndo wenye ustaarabu. Lakini sisi tumelemaa mpaka kwamba hakuna mtu asiye na dini anayeona cha kuiga kwenye jamii ya Waislamu leo. Uzembe tumeufanya, kosa hili. Madina walielekezwa muwe makini na wahamiaji, haswa wanawake wanatumiwa vibaya, watakuja kukuchafueni muda sio mrefu. Na malengo ya kupewa maagizo haya, nyinyi mnatakiwa muwe juu, msikaliwe juu na kitu chengine chochote. Naeleweka nikisema hivyo? Kwa hiyo Allah amefundisha hivyo. Katika maisha ya kidini kwenye jamii ya Waislamu, Waislamu huwa wanagawika mafungu mawili mbele ya Allah. Waislamu wanagawika mafungu mawili. Kuna aina mbili za Waislamu. Kuna Waislamu feki na wale ambao typically ni Waislamu pure. Waislamu feki ni wale ambao Uislamu wao ni wa kujionyesha nje nje, wanaitwa wanafiki kwa istilahi ya dini. Almunafiqu huwa alladhi dhahiruhu maliha wa batinuhu qabiha. Mnafiki ni mtu ambaye anajitangazia imani. Nasema mimi Muislamu kuliko wewe, nimeanza mambo ya ibada babako hajazaliwa, mimi ninajua kila kitu, hunibabaishi kwenye dini. Mwepesi wa kujieleza nje, utadhani ni Muislamu kweli, lakini wabatinuhu kabiha, siri yake moyoni mwake ni mtu mbaya, haupendi huo Uislamu na wala hawapendi Waislamu. Anaweza akawasaliti wakati wote, akawauza kwa adui yao, akashirikiana na adui, akachukua mshiko, akawapatisha tabu ndugu zake katika dini. Mambo ya Allah yakavurugika, yeye akachukua pesa akatengeneza maisha. Muislamu lakini hana habari na Uislamu wala hana uchungu nao Uislamu. Kilicho na umuhimu kwake ni pesa na maisha mazuri. Kwa hiyo sampuli mbili za Waislamu kwenye jamii ya Waislamu Allah amezieleza katika sura ya 9. Ni aya nyingi zinafika 10, lakini kwa muda tu nilionao sasa hivi siwezi kuzinukuu zote. Nitanukuu aya mbili zinazoakisi uhalisia wa kijamii kwenye maisha ya Waislamu mahala walipo. Aya moja ni sura ya 9 aya 67. Halafu kutoka 67 nitaruka ni sura hiyo hiyo na kwenda mpaka aya ya 71. Aya 67 sura ya 9 inasomeka hivi: walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Waislamu ukiwaona kwa nje, lakini kama sio Waislamu wazuri utawagundua kwa vipimo hivi. Kama ni wanafiki Waislamu wa eneo husika utawagundua kwa vipimo hivi. Yaamuruna bilmunkari, ni Waislamu lakini wanayaamirisha yale maovu. Munkarati zinakuwa na pahala hapo pana Waislamu, kuna wanawachuoni wao hapo, mashehe wao, maimamu misikitini, Watu wanaoshika vitabu wakasoma, lakini munkarati zinazidi. Allah hapendi hiyo kitu. Kaweka wawakilishi wake, makhalifa wake, wanaruhusu munkarati ziongezeke, halafu wanadai ni waumini. Tuchukulie ni waumini, lakini wanakuwa sio waumini sahihi, si waumini kweli. Walmunafiquna walmunafiqatu, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake. Maana mambo ya jamii yanashare na hizi jinsia mbili, wanawake na wanaume. Mnanifahamu eh? Wanawake wana roli yao kwenye kuiendeleza na kuilinda jamii, na wanaume wana roli yao muhimu kwenye jamii husika. Lakini jamii ya watu ambao imani yao kwa Mola wao sio nzuri, kipimo chake ni kwamba kwenye miamala unawaona wako ovyo. Na Allah hapa katumia maneno ba'dhuhum min ba'dhin, walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, yani wanafiki wanaume na wanafiki wanawake ndo wao kwa wao, shauri lao moja, wala hawategemei hisabu, hawategemei kwa Allah radhi yake, hawaogopi kwa Allah iqab, wapo wapo tu na dunia yao, ndo wao kwa wao, yao mmamoja. Pahala ambapo kuna Waislamu sio sahihi, yaamuruna bilmunkari, ukiwachunguza kwenye maadili unaona wanayaamirisha maovu. Munkari huwa ni mambo ambayo Allah kayakataa, kaahidi dhambi wenye kuyafanya na kaahidi atawaadhibu, lakini yanazidi na watu wameyazoea, hayawatishi wala hawana kimeme yanapofanyika. Na huko wanajiita Waislamu, wao wanayaamirisha maovu. Wataona watu wanafanya ubaradhuli, na wengine ndo wanajifanya wanaume kwa wanaume wenzao. Wataona wanawake wanafanya mapenzi na wanawake wenzao. Wataona na mambo mengine ya miamala, rushwa, riba na mengineyo, dhuluma za wazi sio tatizo. Kila kitu wao wanaridhia tu, wanabariki tu. Usiingilie mambo ya watu bwana, angalia ya kwako. Lakini haya unaosema ya kwangu, niangalie ya kwangu. Haya yanayoharibika ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwake tunarudi. Wasema nani kenda akarudi, chukua time yako. Lakini ukiwaangalia wote wanaambiwa ni Waislamu, kike kiume, yaamuruna bil munkari. Wapo Waislamu lakini wanaamirisha maovu. Maovu yanaongezeka, yanakuwa na wanayalinda, wanayabariki. Ujue hawa si Waislamu wazuri, hawampendi Allah wala hawaogopi kwenda katika adhabu, wala hawana haja ya pepo. Starehe zao wanazozipata duniani zimewatosha. Na la tatu wanalolifanya baada ya kuamrisha maovu na kuyadhibiti mema, yaamuruna bil munkar wa yanhauna anil ma'rufi, wanaamirisha maovu na yale mema maarufu wao ndo wanayadhibiti yasiwe. Yanhauna anil ma'ruf, maarufu ni yale aliyoamrisha Allah, kaahidi thawabu wenye kuyafanya na kawaahidi pepo. Hayo ndo maarufu, mambo mema. Lakini kuna jamii ya watu wanajiita Waislamu, hayo mema yanadorora, yanaachwa, na wao wanaangalia tu, hakuna anayehimiza wala anayejali katika kuyaweka kwenye mustawa wa kiwango chake. La tatu, wayakbiduna aidiyahum, mahala kwenye wanafiki hapana maendeleo ya kiuchumi kwa sababu watu wa hapo wamezuia mikono yao. Qabdul yadi maana yake ni ubakhili, na Allah akimwita mja wake bakhili sio kwamba hatumii hivyo, anatumia lakini kwenye njia za shari, hatumii kwenye zile njia ambazo yeye baadaye atapata kwazo faida mbele ya Mola wake. Kwa hiyo anajifanyia ubakhili yeye mwenyewe nafsi yake. Fanya ya kheri utalipwa, unaenda mahala pema. Yapo anayaona, anayajua, lakini hayapi umuhimu. Yale ya shari aliyoambiwa usije ukakaribia, haya ni maovu yatakupeleka pabaya, Inakuwa ndo kwake yeye dasturi, ndo kitu kinachopendeza, yanafanywa kila siku mchana na usiku. Maneno mengi, na dini inatuambia mwenye kumwogopa Allah na siku ya mwisho aseme maneno yenye kheri, kama hanayo bora anyamaze kimya. Lakini mtu ana spend time ya kutosha, anasema maneno zaidi ya 600 kwa saa 2, yote hayana faida yoyote, ni ya uchonganishi, usengenyi, maneno tu ya kuongea watu wakacheka na nini, mambo ambayo hayana tija kabisa kwa dunia ya mtu wala akhera ya mtu. Hii ndo hali tulionayo. Tunaharibikiwa kwa sababu upande wa imani hatuko firm enough, tuko ovyo ovyo. Imani hatujaiweka katika nafasi yake, hatuna umuhimu nayo. Kwa hiyo imani yetu kwenye dini imekuwa ni dhaifu. Tunastahiki kubeba hiyo sifa ya nifaq kwa sababu ya vigezo hivi tunavyo. Salama yetu ni kujikomboa, tukaachana na hivi vigezo, tukaenda katika vigezo sahihi. Nasullah, watu kama hawa wanaozembea kwenye kuboresha jamii yao, nasullah, wameyadharau maagizo ya Allah. Limetumika neno nasu kutokana na neno nisyan. Nisyani ni kusahau, lakini sahau hii si ya kughafilika kichwani, ni sahau ya dharau, kama Allah atakavyotumia kwenye aya nyingine siku ya Kiyama kuambia watu, atatka ayatuna fanasitaha, wewe zilikujia aya zetu duniani ukazipotezea, umezidharau. Wakadhalika alyawma tunsa, na leo ndo tunakulipa ile dharau yao, na sisi kama hatukuoni vile, kama tumekusahau. Unastahiki uwe hivyo ulivyo, kwa sababu ndicho ulichokitayarisha. Wakadhalika najzi man asrafa, malipo kama haya mabaya ndiyo tutakayomlipa kila anayetufanyia israfu. Israfu ni fujo ya matumizi ya neema za Allah. Umepangiwa utaratibu, unaukataa, unatunga wa kwako au unaiga uliourithi kwa wazee wako kwenye jamii yako. Huu uliopewa huutaki, umeupenda mwingine. Hiyo ni israfu sasa ya neema za Allah. Wakadhalika najzi man asrafa, malipo kama haya ndiyo tutakayomlipa kila mtu anayetufanyia fujo ya matumizi ya neema tulizomneemesha. Walam yu'min bi ayati rabbih, ameishi duniani muda aliyoishi, lakini akawa haziamini aya za Mola wake. Aya zinamuelekeza mambo, yeye kayatoa maanani. Anasema it's none of my business, haya hayanihusu. Anafanya anayoyapenda. Nasullaha, hawa watu wamedharau maagizo ya Allah. Fanasiyahum, Allah na yeye huwa anawaacha kwenye hiyo hali yao ya kusahau, na yeye huacha kama hawaoni vile, wakamilishe madhambi yao, waishe muda wao. Ana siku ya kukutana nao, siku ya malipo, huko ndo watalipana. Innal munafiqina humul fasiqun, eleweni wanafiki hawa ndio watu wanaoitwa mafasik, waliohuni kwa Mola wao, hawakuuthamini utaratibu aliowapangia, wanaishi wanavyotaka wenyewe, wanafiki. Kwa hiyo vigezo vya watu kuwa wapo Waislamu, maovu yanakithiri, mema yanadumaa, halafu ni mabakhili kwenye neema za Allah za kimali. Wayakbiduna aidiyahum, ni kwamba hapo mahala hapatolewi zaka, hapo mahala hapatolewi sadaka. Maana watu wana mentality ya kusema Waislamu wakiwezeshwa kiuchumi watatusumbua, tuwabane hivi hivi waishi kwenye unyonge, wawe ni wahitaji kila siku, wanachokipata hakimtoshi. Hivi ndo tunaweza kuwadhibiti. Lakini ukiwaachia fursa zao za kiuchumi kama za kuwezeshana, wenye nacho watoe, kiwasaidie wasio nacho wanyanyuke, watatusumbua, watakuwa hawatawaliki. Na si wenyewe tunaibariki hiyo hali. Wanatupangia wale watu wanaoingia kwenye jamii zetu, wao ndo wenye maamuzi kuliko sisi wenyewe. Tunabaki masikini kila siku, ilhali rasilimali za kutosha tunazo, hazitunufaishi wenyewe. Tunabaki tunaburuzwa kwa maagizo ya ovyo, ilhali ni watu wenye akili zetu, hatutanabahi wala hatuwezi kujinasua kwa sababu ya uchache wa imani. Nifaki imetuzidi. Kama tutajielewa tukakaa kwenye uhusika, Tukachukua nafasi yetu, hatuwezi kunyanyasika kama hivi tunavyonyanyasika, kama Allah alivyotuambia, wala tahinu, nyinyi Waislamu si wa kujifanya wanyonge, nyinyi wa kutembea kifua mbele. Watad'u ila salmi, kila mnalofanyiwa nyinyi mnabaki kusalimu amri, hewala, sawa, Mungu yupo, tutaona na akhera. Hamtakiwi kuishi hivyo. Wa antumul a'launa, nyinyi mko juu kuliko hao makafiri. Tena isitoshe si kwamba mko juu tu kwa hivi vitu mlivyopewa, wallahu maakum, Allah mwenyewe yuko pamoja na nyinyi. Mtafeli wapi na wakati nyinyi mnaye Allah muweza wa kila kitu? Walan yatirakum a'malakum, na Allah hapunji chochote katika amali zenu mnazofanya. Kwa nini mnapata full support kwa mwenye uwezo kuliko wote wenye uwezo, halafu nyinyi muwe duni kila siku? How comes? Kwa hiyo udhaifu unaotukumba, udumavu tulio nao ni kwa sababu imani zetu upande wa Allah na ule umakini wa kusimamia dini yake tukaiweka kwenye mwenendo wa maisha umepotea. Kwa hiyo wale makafiri ndo wanatuendesha sisi, ndo wanatupangia la kufanya, wanatukataza wasilolitaka na sisi tunakubali japo lina manufaa kwetu. Hatuwezi kupiga hatua yote ya mabadiliko kwa sababu kuna vitu tumeviachia milango wazi, vinajalizwa kwetu kila siku na vinatutafuna, tunazidi kuathirika. Tunapaswa hili tuliangalie vizuri na tuwe na umakini wa kusema tubadilike. Kwa hiyo hii ni jamii ya Waislamu, lakini Waislamu wasio na manufaa, wanafiki ndo wanakuwa hivi. Tukiruka kwenye aya 71 sura ya 9, Allah anapiga mfano wa jamii nzuri sasa. Walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din, na waumini wa kweli wanaume na wanawake baadhi yao ni mawali wa wengine. Kuna full support katika implementation ya masala yote ya kijamii kwa wanaume na wanawake. Kuna majukumu wanawake wao wanakuwa ndo wenyewe zaidi, wasimame vizuri kwenye majukumu yao, na kuna majukumu ambayo wanaume ndo wenyewe zaidi wasimame vizuri kwenye majukumu yao kwa faida ya jamii yao na kizazi chao husika. Sasa kupima jamii ukajiridhisha kwamba hii ni jamii ya waumini kweli, tunu zake ni kama zifuatazo. Iangalie hiyo jamii. Yaamuruna bil ma'rufi, kwenye jamii ya waumini mambo mema yanasimamiwa, yanaamirishwa, yanazidi kustawi kila siku. Unaona jamaa tu wako vizuri kwenye mambo yao yale ambayo ni tunu za kimaadili za jamii yao. Yaamuruna bil ma'rufi, waumini wanaamrishana mema, wanayaamirisha mema, kike kiume wako hivyo. Wanajikagua kila wakati, hatupaswi kuwa hivi, tumeagizwa hivi, hili tumekatazwa. Wako hivyo kike kiume. Yale mema aliyoyataka Allah wao wanayapa kipaumbele, wanayatekeleza na inaonekana athari yake kwenye jamii. Wayanhauna anil munkari, na waumini kike kiume mahala walipo wanadhibiti maovu. Hili tumekatazwa, hatutaki kuliona. Wako makini kwenye hilo. Mema yanaamirika, maovu yanadhibitiwa mahala walipo waumini wa kweli. Mawili hayo. Mengine Allah anasema wayuqimuna salata wayutuna zakata, mahala kwenye waumini wa kweli wanasimamisha sala na wanasimamia zoezi la zaka. Sala ni wajibu kwa kila muumini aliyebalighi, mwanamme na mwanamke. Sasa jamii na waumini hawa watoto wanaokuwa wakifikia umri wa taklifu walitakiwa wajue majukumu yao na wajibu wao, wajue ulazima wa yale mambo ambayo ni lazima yatekelezwe. Kwa hiyo jamii ya waumini wa kweli Yale yote yanayotakiwa yapewe kipaumbele wanayasimamia, yanakaa kwenye nafasi yake, na yale yote ambayo hayatakiwi kabisa kuonekana yanatoweshwa, wanayasimamia vizuri. Haya hatutaki kuyaona hapa, na tukitaka haya tunayaweza, au si kweli? Lo, kumbe hayatakiwi, napiga kelele bure, naona nsije nikalengwa mawe hapa. Na hatuwezi kusema yale anayoyataka Allah tuyatekeleze, yale asiyoyataka tuyadhibiti, haiwezekani. Basi hiyo ndo wajibu wetu, ndo tenda tuliopewa, ajira yetu ndo hiyo. Manne sasa hayo ya kupimia jamii ya waumini wa kweli. Kwanza, wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Pili, wanadumisha swala na wanasimamia zoezi la zaka, wayuqimuna salata wayutu zakata. As-salatu hiya silatun baina al-abdi wa rabbihi, swala ndiyo minzi ya mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. Kwa hiyo mna watoto wenu muwaelimishe hivyo. Ukitaka kummiliki mtu uwe na skills za kuumiliki moyo wake. Kwa hiyo tangu mdogo ule moyo wa mtoto ulelewe kujifahamu, wewe ni makhluku, umeumbwa, yupo khaliku wako, unatakiwa lazima uwe na maelewano naye. Sijui inaeleweka? Lazima akae kwenye uwajibikaji. Sisi tunaenda hivi, kwa hiyo na yeye asitutenge akatuletea kitu tofauti. Aende tunavoenda, ni wetu. Kwa hiyo waumini wanakuwa hivyo, yaamuruna bil maarufi, wanaamirisha mema, wayanhauna anil munkari, na wanadhibiti maovu, wayuqimuna salata, wanatunza na kudumisha mahusiano baina yao na muumba wao kwa ibada ya sala, wayutu zakata, na wanatoa zaka, wanachuma chumo la halali. Kila anayemiliki mali ikifikia nisab, ikipitiwa na haul, ina sharti mali hiyo itolewe zaka. Na zaka huwa ni mgawanyo wa mafao ya kimali, inatoka kwenye mifuko ya watu wenye uchumi mkubwa inapelekwa kwa watu wenye maisha duni, wenye uchumi mdogo, ili na wao wawezeshwe wafanye mambo, wakuze uchumi wao, na wao wafikie uwezo wa kutoa zaka. Jamii yote ina move forward. Tofauti haitoacha kuwepo, wengine wana mali nyingi, wengine haijambo, lakini haitakiwi watu wengine wamelala wameshiba, wengine wanakufa njaa. Hiyo haitakiwi. Wawezeshwe watu wenye maisha ya chini kwa amri ya Allah, wapewe haki yao iliyoko kwenye mifuko ya watu wenye kingi. Allah amewasifu waumini kwa kusema waumini ni wale wanaojua kwamba wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, wanachuma wao kwa jasho lao, lakini kile wanachokipata wameambiwa, hichi unachohangaika ukikipata kikifikia kiasi fulani, humo ujue nimeweka haki maalumu, sio yako. Allah ndo anakwambia kwenye mali yako muna haki maalumu, sio yako, itoe hiyo haki tafadhali, itoe. Lisaili wal mahrum, hiyo ni haki ya masikini, sawa sawa kwamba anaomba au haombi, imfikie mwenyewe. Wewe kupewa unatahiniwa tu, alafu unapewa jaribio dogo tu, toa kiasi kidogo, senti kidogo, mpe huyo mwenzako ambaye hana, unagoma. Je, wewe sasa mambo yabadilike, uwe wewe ndo kama yeye, yeye anyanyuliwe, unajisikiaje? Kwa hiyo aliyepewa ni mtihani kwake kwa alichopewa, na kuna masuala anaweza akadadisiwa, ajibu vizuri, ndo apasi mtihani huo. Kama ikuambiwa nimekuingizia sehemu fulani humo ya kipato, itoe umpe fulani, we unagoma. Na yule aliyenyimwa anaambiwa awe na subira, kunyimwa kwake isiyo ni sababu ya kukufuru au kuasi. Kaambiwa haki yako nimeiweka kwenye mfuko wa fulani, atakupa. Kuwa na subira. Haya mambo waumini wanayatazama kwa jicho la kina na yanakuwa yamo kwenye mila na dasturi zao. Na la tano linalopatikanwa kwenye jamii ya waumini, wayutiuna Allaha wa rasula, mahala walipo waumini wana nidhamu maalum inayoonesha utiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. Matano wanayo waumini. Kwa hiyo jamii ya watu waumini Yaamuruna bil ma'rufi, wanaamrisha mema, wayanhauna anil munkari, na wanakataza maovu, wayuqimuna salata, wanadumisha sala, wayutuna zakata, na wanatoa zaka kwenye mali zao, wayutiuna Allaha wa rasula. Na la tano, waumini wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na amri za Mtume. Wapi tunapata amri za Allah? Kwenye Qur'ani tukufu, kitabu cha mwongozo, isomwe na kila mtu awe anaielewa. Ukikuta agizo humo ndo unaagizwa wewe, ukikuta kuna katazo humo wewe unaisoma ndo unakatazwa, ukikuta kuna targhibu, kuna jambo limehamasishwa sana ndo unahamasishwa wewe uhamasike, ukikuta kuna jambo limeonywa sana ndo wewe unaonywa uonyeke. Ndo wasifu wa waumini wa kweli wanatakiwa wawe hivyo. Ulaika sayarhamuhumullahu, hao ndio ambao Allah atawarehemu, hao ndio watamalizia vizuri maisha yao ya mtihani, hao ndio watakaofaulu kwenda peponi. Allah atujalie na sisi na vizazi vyetu tuwe ni miongoni mwa hao. Aya imemalizia inna Allaha azizun hakim, hakika Allah ni mwenye nguvu, lakini nguvu zake hazitumii vibaya, ana hikma katika kuendesha mambo na kutumia nguvu zake. Katika hadithi ndefu, hadithi al-Qudsi, Allah amesema mwisho wake, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, eleweni hizi amali mlizowajibishiwa hapa duniani, au hizi amali mnazofanya hapa duniani, sawa sawa kuwa ni za kheri au za shari, kile mnachotenda leo kwenye maisha yenu haya, uhsiha lakum, mimi ndo ninakihifadhi hicho kwa ajili yenu, ninakuhifadhieni mnachotenda. Thumma uwafikum iyaha, kesha siku ya kukutana na mimi ninakuja kukulipeni kwa mujibu wa hicho mlichofanya hapo. Kwa hiyo ukenda na zinaa zako, kusema kwako uongo, kudhulumu dhulumu kwako, umeua huyu, umefanya hili, umefanya hili, hizo ndo amali zako. Zikiwa nzuri, zikiwa mbaya, unaziandaa mwenyewe. Allah anakwambia uhsiha lakum, amali zenu mnazofanya leo mimi ninakuhifadhieni tu. Thumma uwafikum iyaha, halafu kwa mujibu wa hizo amali zenu ndo nitakuja kuwalipa. Faman wajada khaira, yoyote atakayekuja kukuta kheri siku ya malipo, falyahmadillaha, atapaswa amuhimidie Allah kwa sababu ndiye aliyemuongoza, aliyempa taratibu za kufaulu kwake. Atakaye faulu siku ya kiyama, falyahmadillaha, aje amshukuru Allah ndo alomuongoza. Nje ya muongozo wa Allah huwezi kufanikiwa. Utafanikiwa ukifata muongozo wa Allah peke yake. Waman wajada ghaira dhalik, siku ya kiyama atakayekuja kukuta matokeo kinyume na hayo ya kheri, kakuta shari, fala yalumanna illa nafsahu, asije akamlaumu yoyote ila ajilaumu mwenyewe. Ulipewa muda wa kutosha wa kukaa duniani, muongozo umekufikia wa kukuelekeza kufanya vizuri mpaka ufaulu, lakini mwenyewe umetumia time yako visivyo, haikukunufaisha time. Long period of time umepewa, haikukunufaisha. Tangu uzaliwe ubaligh mpaka umefikwa na mauti, hakuna lamana ulofanya, ni mwenyewe uje ujilaumu. Kumbe tenda umepewa ya kufanya mambo mengi tu yenye faida. Ukiondoka hapa na wewe usifiwe, umetoa mchango kwenye dini ya Allah, umefanya kheri hii na ile, na ulijitahidi kudhibiti shari za mambo yasiyotakiwa. Tusizembee kwenye ajira aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuwe ni waumini wazuri, tena watendaji, watekelezaji wa kile ambacho waumini wameagizwa kukisimamia kwenye dunia hii. Kama jamii ya waumini, kuna tunu zake za kuifanya jamii yetu ionekane hii ni jamii ya waumini. Kuziactivate hizo inahitaji nguvu na mashirikiano ya waumini wanaume na wanawake. Sijui inafahamika. Inahitaji nguvu ya ushirikiano wa pamoja kati ya wanaume waumini na wanawake waumini kuitengeneza jamii ya waumini husika ije katika wasifu sahihi unaopendeza mbele ya Allah Muumba, ambaye kwake tutarudi. Aya zote nilizonukuu na hadithi hizo, japokuwa ndogo ndogo, zinatuelekeza katika majukumu yetu ya wajibu Katika kipindi cha kuishi juu ya huu mgongo wa ardhi. Hapa ni mahala tupo kwa malengo maalum na kwa muda maalum. Malengo makuu ya kupewa muda huu na kukaa hapa ni kutahiniwa tu basi. Siku ukiondoka hapa unaonyeshwa kidogo hints za matokeo yako ya mtihani. Siku mtu akikata roho anajua na kwenda pale, kama ni paheri anajua, na kama ni pashari anajua, kama kheri aliiandaa mwenyewe na kama ni shari aliiandaa mwenyewe. Kwa hiyo tugubuke, tuzinduke, tujitambue sisi ni nani, alafu twende kwenye malengo ya kuumbwa kwetu na kuletwa katika ardhi hii. Tustarehe kidogo, kwa sababu ndo tupo duniani, tufanye yale ambayo ni muhimu kuyafanya kwa mujibu wa uhai wetu huu wa mpito. Lakini tunapoyaendea mambo yetu ya muhimu kwa uhai huu, tuyafanye kwa namna ambayo tunakuwa tuna dual purpose, malengo mawili. Tupate faida ya duniani kwa sababu tupo papo hapo, tutengeneze na faida ya akhera kwa sababu ndiko tunakoenda. Dini ndo inatutaka tuwe hivyo. Natumai nimefahamika vizuri. Basi kama nimefahamika vizuri, maneno yangu kwa leo napenda niishie hapo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.